Sisi tunataka kuambia mtu mmoja anaitwa Sifuna. Nimwambie nisimwambie? Huyo Sifuna tumwambie tusimwambie? Sifuna, sikiza. Tulikuwa tumekupa heshima tukakuheshimu kama SG. Taimu yako 18 umeingia saa hizi kazi imekushinda. Catherine Omanyo pale anaiweza. Wacha kuanya haya, kwa nini unaenda kotini? Unaenda kufanya nini kotini na ulikuwa unajifanya wewe ni mjuaji? Sasa waje tukwambia Sifuna, ulikuwa relevant Kenya ukiwa ndani ya chama cha ODM. Umeisha na kuisha, na kupa wiki 2, you'll be rendered useless and tutakuzika katika kaburi la sahau. Hamuna Sifuna, hamuna sufuria, hamuna chochote hapa. Na ngoja ni kuon Sifuna, Kilifi usikanyage, Kilifi ni ODM zone. Wewe nenda huko kwenu, katafute kura huko, ushaisha. Catherine Omanyo SG, Mama Lao 3 term ndani ya Kilifi, Mung'aro amalize Mama Lao.
Niambie wanachama wa chungwa, tusiwe kama poponundu. Si ndege si mnyama, sijui mchana ni ndege, usiku ni mnyama, mara o niko chungwa, mara o sijui niko kule. Tukuelewe vipi jamani? Kweli kwa hakika tunasema ya kwamba mtu ajitambulishe kwa tabia zake, na siku zote tabia ina dawa. Wewe kama ni kitatange ubaki na utatange wako, lakini kwenye chungwa tunataka watu wa kukaa na kutulia na kukaa kwenye chungwa na kupanga miradi ya vijana. Sasa hivi tunazungumza na William Ruto, tuambiwe viwanda vyetu, kiwanda chetu cha mnazi kifufuliwe, kiwanda chetu cha korosho kifufuliwe, ama sio vijana? Juzi, ama sio jamani? ODM oye! Juzi na jana William Ruto amefungua pamoja na Mung'aro Special Economic Zone. Tunataka twende tukae na yeye, tuzungumze, tuseme zile ajira pale zote ziende kwa vijana wa Kilifi, wa kike na wa kiume. Kilifi oye! Alafu jamaa mmoja pale anakuja kutuambia oh, sisi twende tuzungumze na yule jamaa ambaye alisema ametuwekea mitego. Hatujui ni mitego ya mapanga, ni mitego ya makisu ama ni mitego ya bunduki. Sisi hatuwezi kujipeleka kichinjioni. Anayetukuna tutamkuna. Kwa hivyo Daktari William alitupatia Ali Hassan Joho, akatupatia Mvurya, akatupatia Kingi, akatupa Fikirini, Dagari, Abubakar, wote kutoka Pwani. Tutakaa kwa kituo kwa kutulia, tumwambie maneno yetu, na katika maneno yetu lazima watu wetu wawe hapo. Simba Mung'aro awe hapo, Ali Hassan awe hapo, Abdulswamad Sharif Nassir awe hapo, na sisi na kina Kenchonga, kina Mama Lao, kina Mnyanzi, kina Zamzamu na wale wengine wa Pwani tuwe hapo, tuone mambo yanapangwa vipi. Taundakala kanga atongo akutakurira azima. Sisi hatutakuwa kila siku ni kanga wachongo akutakuria wazima. Wewe kama ulisema unajimakini, unajiweza, ati oh, mimi sijui nina kibanda changu na
Hapa kama watu wa chama cha OD, na chama ya ODM ni chama ya kitaifa, ni chama ya kitaifa, sio hizi vyama ndogo ndogo ambazo zimetengenezwa za kabila, sijui DCP, sijui wa Munyoro, sijui wa Matangi, sijui wa Maji, sijui wa barabara. ODM sio ya Wajunet, ODM ni OD. Kilifi ni ODM, Mombasa governor ni ODM, Tana River ni ODM, Migori ni ODM, Kakamega ni ODM, Kisumu ni ODM, Busia, kila pahali. Hiyo ni chama ya kitai. Sasa sisi tumesema ya kwamba, unajua kuna wengine hapa Kenya wanakasumba ya kwamba chama ya ODM imetengenezwa na baba Raila Amolo Odinga ili ifanye kazi ya upinzani peke yake. Hiyo ni kazi ama ni kazi bure hiyo? Chama inatengenezwa ili iunde serikali, si namna hiyo? Sasa mwaka 2027 tunataka tutengeneze serikali ya Kenya. Tunaweza tengeneza kama sisi ODM ama tuungane na vyama vingine ili tutengeneze serikali ya Kenya uchaguzi ya 2027. Wengine wangapi wanaunga mimi mkono? Nione kwa mkono.
Sasa ndio chama imekaa na ikasema ya kwamba tuanze mazungumzo kwa sababu uchaguzi sasa ni mwaka ujao, sio mbali. Zamani tulikuwa tunasema 2027, sasa ni mwaka ujao. Sasa tunataka kwanza tuzungumze na chama ya UDA. Chama gani? Tunataka kukaa na hawa chini, tuambie hawa, sisi kama ODM tunataka kuzungumza juu ya sera kwanza. Tunataka tuboreshe maisha ya watu wetu wa ODM. Tunataka kuuliza UDA, mnasemaje kuhusu mambo ya uchumi? Kwa sababu tunataka pesa ikuje mfukoni ya watu wetu wa ODM. Tunataka kuzungumza na UDA kwanza mambo ya uchumi. Tunataka kuongea na hawa juu ya mambo ya devolution. Pesa kutoka juu kuja mashinani. Waongeze pesa kutoka Nairobi irudi hapa Kilifi. Tunataka kuongea na hawa juu ya sera ya elimu. Hii mambo ya CBC ambayo imeletwa na Uhuru Kenyatta ambayo ina nyamba nyamba hapa kwa nchi. Mnataka tufanye namna gani? Tuirekebishe namna gani ili CBC ifanye kazi? Tunataka kuongea na UDA kuhusu mambo ya afya. Hii SHA ambayo mumelete, mnataka tuifanye namna gani? Tuirekebishe namna gani ili isaidie wananchi wetu, hasa wafuasi wetu wa ODM. Tukizungumza na UDA kuhusu hiyo mambo, ni mbaya ama ni nzuri? Hiyo ni mbaya ama ni nzuri? Baada ya kuzungumza juu ya hizo sera, ndio tunauliza hawa, mnagawa serikali namna gani? Kwa sababu tunataka watu ya Kilifi wakuwe kwa serikali, watu ya Mombasa wakuwe kwa serikali, watu ya Pwani ujumla wakuwe kwa serikali. Ndio hiyo ni ajenda ya pili. Ajenda ya kwanza itakuwa mambo ya sera. Sera ya ODM ni hii, sera ya UDA ni hii, gani tunaweza rekebisha na gani tunaweza fanya pamoja. Tukielewana juu ya hizo, ndio sasa tutaenda swala la pili ya kutengeneza serikali. Na tusipoelewana na hawa, tutatafuta pia chama nyingine. Vyama ni vingi hapa Kenya, sio UDA peke yake. Tumeelewana hiyo? Lakini tukielewana tutaendelea mbele. Wangapi wanaunga hiyo mkono? Nione kwa mkono. Jambo la mwisho, mumeona chama iko na masukosuko kidogo hapo na pale. Hiyo msiwe na wasiwasi. Hiyo siwasumbue. Hiyo tutaiweza na tutairekebisha na chama itakaa imara, na hii ndio chama kubwa hapa Kenya na Afrika kwa ujumla. Hakuna chama kubwa kuliko ODM. Tutairekebisha na tuko na mpango kabambe ya kuhakikisha ya kwamba chama chetu itabaki imara na chama chetu ndio itakuwa chama tawala. Chama ya ODM haitakuwa chama ya upinzani hapa duniani tena, itakuwa chama tawala katika nchi ya Kenya. Kwa hiyo machache na mengi nataka
Ngapi hapo anasema Oburu tosha? Sisi tuko hapo hapo. Tunasema hatutaki chama cha ODM kiumbishwe na mtu yoyote. Kwa hivyo sisi tunamuunga Oburu mkono na tunasema Oburu aendelee kuzungumza na William Samoei Ruto, kwa sababu ODM baba alituacha kama chama cha kuzungumuza. Vile umeelezwa hapo mbele, tumezungumuza na kuunda vyama tofauti tofauti na miungano tofauti. Kwa hivyo.